Maisha ni safari, lakini dunia mti mkavu. Makali ya dunia kila mja yafahamu, kwani si siri. Unapopata shukuru, na ukikosa usikufuru. Ni kutokana na haya ambapo watoto wengi hujipata katika hali wasioifahamu, japo si kosa lao. Baadhi hujipata mitaani bila wa kuwajali, lakini hufika wakati ambapo dunia hujirudi na kuwapa baadhi yao nafasi ya kujipapatua kutokana na mnaso wa makali yake. Ndio sababu watoto hawa wanaimba kwa shukran, kwani wameipata nafasi hiyo ya kuyabadili maisha yao. Watoto hawa ni wa makao ya watoto ya Mother's Mercy. Makao haya iliasisiwa miaka 14 iliyopita na akina mama wa kanisa la Kianglikana wa Dayosisi ya Mlima Kenya Kusini.
Siku hiyo ilifunguliwa 14 years ago, walichukua 37 children. Wakaanza hapa na wakaanza very low, very humble way. Hii mabuilding yote unaona imekuja nyuma hiyo. Sasa tukaanza na 37, siku hiyo hata sikuwa, kulikuwa na wengine mbele yangu, na tumekuja mpaka leo tuko na 119 children.
Sasa ni wao walikuwa wanafanya kama
Wengi wa watoto hawa ni mayatima, wazazi wao wakiwa waathiriwa wa ukimwi pamoja na wale waliotelekezwa na jamaa zao. Kwa ushirikiano na shirika la safari za ndege la Lufthansa, makao haya yamefanikiwa kuwapa watoto hawa mambo matano makuu yamwongozayo binadamu katika maisha ya sasa: ukuaji kimwili, kiroho, kielimu, kijamii pamoja na kimawazo. Hospitali hii ya kisasa imejengwa kutokana na ufadhili wa shirika hilo. Mbali na kuwa na mitambo ya kisasa ya kutibu magonjwa tofauti, madaktari kutoka Ujerumani hufika hapa mara tatu kwa wiki kuwatibu watoto. Hospitali hii pia hutoa huduma za afya kwa jamii, huku watoto wasio wa makao haya wakipata matibabu bila malipo. Mifugo hawa si wa kukimu mahitaji yao tu. Watoto hupewa mafunzo ya kilimo ili watakapojitosa ulimwenguni wawe na njia bora za kujipa ajira.
Sio wote wataingia university, sio wote wataingia huku na pale, lakini hapa tukianzana na hiyo those activities, carpentry, tailoring, music, wanaanza hapo. Wakienda, that is how we come to know their talents. We identify their talents through those activities.
Ili kupunguza gharama za kawi, mradi wa kutengeneza gesi ya upishi umeanzishwa. Samadi ya ng'ombe hutumiwa kuipata gesi hiyo, huku mtambo wa kuimeng'enyua ukiwa humu ardhini.
hakuna haja ya kukata miti, unaweza tumia ile kitu uko nayo, unatumia hapa. Na tena mambo ya kununua kuni, kuni ziko na bei ghali sana. Kwa hivyo sasa kuni sasa saa hii sasa tumepungua kununua sasa kuni, kwa sababu sasa ikiwa hapa hata hiyo moshi mpaka wapishi, sasa hakuna mambo ya magonjwa kwa sababu sasa gas haina hiyo moshi mingi.
Si hayo tu, mafunzo ya kiufundi kama useremala pamoja na ushonaji wa nguo pia yapo. Watoto wote hupata mafunzo haya pasi kujali jinsia yao. Japo maisha ya awali ya watoto hawa yalikuwa machungu kama shubiri, watakapotoka hapa hawatakuwa na wakati mgumu, kwani wao husomea shule za umma, jambo ambalo huimarisha utangamano. Alex Kiarie, QTV.